Kufuatia ajali ya moto ambayo imetokea jana katika soko kubwa la kimataifa, soko la Kariakoo, moto ambao umepelekea kuteketeza mali za wafanyabiashara wengi sana pale mjini Kariakoo. Viongozi na watu mbalimbali wametoa kauli zao juu ya ajali hiyo. Pia wengine wametoa kauli, ikiwemo Mheshimiwa Rais ametoa neno la kuwa comfort ama kuwafariji wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika na moto huo ambao umetokea majira ya usiku wa kuamkia leo tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilia kufuatia kupungua kwa bidhaa zao, pia ukizingatia ni kwamba wamewekeza mtaji mahali hapo. Pia wengine wanaendesha biashara zao kwa mikopo. Hicho ama hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimekuwa zikiwafanya wafanyabiashara wengi sana wakishindwa kujizuia na kujikuta wakilia kama watoto wadogo kufuatia ajali ya moto huo. Lakini pia moto huo ulichelewa kuzimwa ama ulikuwa moto ambao uliwashinda watu wa zimamoto, ambapo pia mkubwa ama kiongozi wa zimamoto ametoa sababu ama ametoa maelezo kwa nini walishindwa kuuzima moto huo, huku akielezea kwamba miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya washindwe kuuzima moto huo kwa wakati ni pamoja na uhaba ama kutokuwa na maji hapo mjini Kariakoo. Hivyo iliwabidi wao kama watu wa zimamoto kutoka na kufata maji airport, kitendo ambacho kimesababisha sasa ama kimepelekea moto huo kushindwa kuzuiliwa na watu kadha ama umati wa watu wakibaki wakishuhudia tu mali zikiteketea mahali hapo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim amefika mahali hapo siku ya leo mapema kabisa, ambapo amefika kuwapa pole wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa wameathirika ama wameathiriwa na ajali hiyo, na pia akiunda kamati ambayo ameipa jukumu la kuchunguza chanzo cha moto huo, ambapo ametoa wiki moja kuja na majibu ambayo yataelezea ni nini kimesababisha moto huo. Na hivyo basi ametoa kauli kwamba pale itakapobainika ama atakapobainika mtu ambaye amehusika na kuanzishwa ama kuanza kwa moto huo kama chanzo cha moto huo, hivyo atawajibishwa ama hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini pia msanii wa muziki Tanzania, Superstar Diamond Platnumz ambaye hivi sasa yuko Marekani ama yupo nchini Marekani kwa ambapo alienda kwa ajili ya tuzo za BET na amebaki huko akifanya kazi ama akionekana na wasanii wakubwa au wasanii kadha nchini Marekani, ambapo inasemekana kwamba anafanya kazi pamoja nao ama kuna joint ambazo anafanya nao. Diamond amefunguka ambapo amesema, nimepokea kwa masikitiko ajali ya moto iliyotokea Morogoro na sokoni Kariakoo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wafanyabiashara wote pamoja na kila aliyeguswa na ajali hii ya moto. Kama kijana wa Kitanzania niko tayari kushiriki katika hali na mali katika kurejesha faraja za ndugu zetu waliopatwa na tatizo hilo. Diamond Platnumz. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameyaandika ama ameongea Diamond Platnumz kufuatia ajali ya moto ambayo imetokea, kitu ambacho watu wengi wamekipokea kwa furaha kubwa, huku wakimsifia kwa maamuzi ambayo ameyatoa Diamond Platnumz, ikiwemo kuwasaidia kwa hali na mali wale wote ambao wameguswa ama wameweza kuumizwa na ajali hiyo kwa namna moja ama nyingine. Hii ikitafsiriwa kwamba kuna mkono wowote ambao wanaweza kautoa Diamond kuwasaidia waathirika wa moto huu. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ameziomba ama ameomba mabenki kuwa na uvumilivu, ikiwezekana kuongeza muda wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine wameathiriwa ama biashara zao zimeathirika kutokana na moto ambao umetokea mjini Kariakoo, huku akiwatia moyo wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilia kwamba biashara zao walikuwa wakiendesha kwa madeni ama wakiendesha kwa mikopo ya benki, hivyo Kuanguka kwa biashara zao hizo kutawia vigumu sana wao kurejesha ama kulipa madeni hayo benki. Lakini amesema atafanya jitihada za kuongea na wamiliki wa mabenki ikiwezekana waweze kuwapunguzia ama kuongezea muda wa kulipa ama kurejesha mikopo yao hiyo. Huku akisisitiza kwamba mabenki yanatakiwa kuwa na utu, wakiangalia janga hili ni janga ambalo limekumba jamii kubwa, hivyo wao kama bank ama kama banks ambao wanahudumia jamii hii ya watu ama ya Watanzania wanatakiwa kuwa wavumilivu na ikiwezekana kuwaongeza muda wale watu ambao biashara zao zimeathiriwa na moto mkali ambao ulizuka siku hiyo ya jana. Pia kufuatia kile alichokisema Diamond Platnumz kuhusiana na ajali ya moto Morogoro, ajali ambayo pia watu wengi hawajaijua kwa kina, ambapo jana hiyo hiyo ama usiku wa kuamkia leo ajali nyingine ilitokea mjini Morogoro ambayo ilihusisha moto uliowaka na kuteketeza shule huko Morogoro, ambapo pia serikali imetoa tamko juu ya swala hilo, ambapo kumekuwa na utamaduni wa shule kuungua, ambapo pia ni zikiwa zimepita siku kadhaa tu ambapo shule moja iliungua huko Mara na iliyopelekea kukamatwa kwa wanafunzi wawili pamoja na wanakijiji kadhaa kuhusika kuchoma moto shule hiyo kwa namna moja ama nyingine, ambapo taarifa kwa ufupi zinasema kwamba shule hiyo ama moto huo ulizuka mara ya kwanza ambapo ulizuiliwa. Siku hiyo hiyo ukazuka tena ukazuiliwa, na siku mara ya tatu ndipo ulipozuka moto mkali na kuteketeza sehemu kubwa ya mabweni ama sehemu kubwa ambapo wanafunzi wanahifadhi vitu vyao ikiwemo mabegi ama matranka, madaftari na mafaili mengine mengi ama vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na wao kuishi ama kukaa pale shule. Hivyo moto huo uliteketeza mali hizo zote, na hivyo basi serikali imesema inaunda tume pia ambayo itahusika na kuchunguza nini chanzo cha moto katika shule hiyo, na itakuja na majibu ambapo wahusika kama ilivyo kwa mjini Kariakoo pia watachukuliwa hatua kali za kisheria, huku akiwaomba wale watu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine kuwa wapole pindi serikali ikiendelea na utaratibu mwingine ama uchunguzi juu ya vyanzo vya moto huo. Kumekuwa na tamaduni ya kuzuka kwa moto hivi karibuni, ambapo serikali sasa imeamua kulivalia njuga swala hilo na ikiwezekana kabisa kulitokomeza, kama sio kuweka miundombinu sawa, ili kama ni vitu ambavyo havijasababishwa ama vinatokana na miundombinu kuwa mibovu iweze kutatuliwa. Pia kuhusiana na swala la Kariakoo, watu wengi wamesuggest kwamba ikiwezekana soko kama hilo lihamishiwe hata nje kidogo ya mji, kwa sababu mazingira ama ramani ya pale Kariakoo imekuwa ngumu sana. Ndicho kilichopelekea pia kuchelewa kuzimwa moto huo kulingana na jiografia ya pale ilivyo imebanwa. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Usisahau kudondosha comment yako, na wewe ambaye bado subscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Bill Media for latest on our hands.